Hatimaye, hatimaye, hatimaye. Kila kitu ambacho watu walikuwa kitamani kukisikia kutoka kwa Rick Ross kwenda kwa Hamisa Mobetto, jamani, mambo hadharani kabisa. Leo lile jambo letu limetimia. Lakini cha kushangaza bana, binadamu kwa namna ambavyo hawaridhiki, wameongeza tena kitu kingine, wamesema bana, Rick Ross ungefanya na hivi bana, sio hivyo. Ehe. Unafahamu leo ni birthday jamani Hamisa Mobetto. Na nilisogezea story mapema kabisa kukwambia namna ambavyo Rick Ross ameshiriki katika kumuishi huyu mwanadada kwa kucomment baadhi ya photoshoot zake ambazo amezitupia Instagram page yake. Kila picha amehakikisha anapita na kuweka vimoji vya makopa ama kushola vyake. Sasa lile neno lile, unajua kuna maneno fulani hivi ukiambiwa na bebi wako ama kuna majina fulani hivi ukiitwa kidogo kamoyo kanatikisika. Na Rick Ross mara nyingi sana tumezoea kumuona akicomment kwa viemoji tu, mara kopa, mara nyota, mara maji, matone ya maji, mara nini, lakini maneno kama maneno imekuwa kwake ni ngumu sana. Lakini leo bana, kupitia Instagram page pale kwenye upande wa comment kwenye zile posti za Hamisa, kuna posti nyingine ambayo ameiongeza. Jamani, Hamisa leo siku yake, tuvumilie tu maposti kama yote. Kuna photoshoot mpya kabisa ameiongeza hapa katika vazi lake lingine, sio zile ambazo naelekea alijiandaa huyu mwanadada. Kuna zile nyeusi za pre, kuna hizi za birthday kabisa zile ambazo amejifunika kwa picha, lakini hii hapa ni nyingine ambayo kwa nyuma kunaonekana kama malaika fulani hivi amazing. Sasa hiyo bana ndio ambayo imezua gumzo. Yeye Hamisa Mobetto aliweka tu pale akaandika caption yake, then Rick Ross jamani ameenda pale kumwambia her birthday baby, tena kwa msisitizo wa herufi kubwa kabisa, baby happy birthday. Oh my god, I'm just imagine iwe ni siku yako afu baby wako anakuambia birthday baby. Jamani, mambo ni mengi. Hamisa Mobetto naye hakuwa mbali, alikuwa akijitahidi sana kuonyesha reply ama reply ya haraka sana kwake Rick Ross. Hapa Hamisa Mobetto aliandika katika hiyo ni caption, yani ya hiyo picha aliyopost, aliandika she's proved that you can walk through hell and still be an angel. Unaona? Kwa hiyo aliandika hivyo, then the Rick Ross akaja hapa akaeka kama kawaida yake wa kwanza kabisa. Yaani aliposti zimepishana kama dakika 5 tu hivi. Yaani kama dakika 5 zimepita, alafu hapa ndo akawa wa kwanza yeye kabisa kuweka comment ama replies yake ya comment yake pale. Rick Ross akaandika her birthday baby. Her birthday baby ya herufi kubwa. Hamisa Mobetto akasema thank you daddy. Hamisa Mobetto anamuita Rick Ross daddy kwa maana ya kwamba ni baba. Na nikakuambia katika habari iliyopita kwamba baba huwa daddy kuitwa kwa mtu na mpenzi wake huwa kuna kuitana vile daddy, mommy. You feel like you have someone ambaye unajua vile uko kwenye mikono ya baba kama mama. Yaani kwa kuwa ni wa kiume alafu ndo vile mbona sometimes mpenzi wako anaweza kumuita baba alafu naye akakuita mama. Kwa ndio hivyo hivyo daddy, mommy. Sasa hakukuwa na utofauti. Kile kitendo cha yeye kumuita daddy wala hakikubadilisha watu wahisi kwamba hakuna mahusiano. Na hata hapa pia anamjibu daddy katika harakati tu labda za kuthibitisha kwamba mimi naendelea kumuita daddy, hakuna yoyote kitu chochote kile. Na unafahamu pale airport kwamba alikana kabisa, akasema kwamba anaposema baby, kwa sababu kuna voice ama kuna clip fulani that day walivyokuwa wote Dubai, sauti ya Rick Ross ilisikika akimwambia Hamisa Mobetto baby sing to me ama sing for me. Sasa watu wakamwambia kale ka sauti ilikuwaje sasa amekuita baby kama hakuna kitu chochote? Akasema baby is a figure of speech ambayo yani ni aina tu ya maneno ambayo inaweza kutumiwa na mtu yoyote. Yaani sio kwamba ukiitwa baby wewe ndio. Nimepata kushuhudia sasa hivi hata mtu wa kike na wa kike wanaitana baby. Unajua, unaweza kumuita baby rafiki yako wa karibu sana. Unaweza kutumia baby ukamuita mtu baby hata mtu ambaye kweli haubebiki naye ama sio mtu ambaye uko kwenye mahusiano naye. Kwa ni majina ambayo yamezoeleka japo tu kiuhalisia ama kimaana ni majina ya kiromantiki kidogo kwamba yanatakiwa yatumiwe na watu fulani fulani hivi. Lakini baby pia ni mtoto. Yaani ni mtoto. Kwa hiyo hapo huyu amemwambia birthday baby, huenda wanaitana ni mtu na mtoto wake, na ndio maana hapa akareply huyu, yaani unapomwambia birthday baby ni kama umwambia tu doctor or son, ila baby tunatumika kwa mtoto wa kike na wa kiume. Ila angesema doctor ndo tungejua oh, kumbe ni mtoto wake. Sasa mtoto wake wa kike, ndio maana Hamisa Mobetto amesema daddy, ame reply kwa kusema thank you daddy, lakini ameandika baby na huyu daddy. Jamani. Mimi sina imani na haya majina jamani. Majina bana anaweza katumika popote, lakini sasa.
Hapana, this is serious. Sasa watu wameonyesha kutoridhishwa pia na namna ambavyo amefanya hivyo, sababu Rick Ross alivyokuwa na comment vi emoji tu bila maneno, toka anasema jamani, si uandike tu kabisa maneno tujue moja, umuite hata honey baby wife. Sasa hivi amefanya hivyo, Rick Ross anamwambia hapana, kwa nini usingemposti kwenye page yako kule, kwani kuna nini? Unaona namna ambavyo wabongo wamekuwa hawaridhiki, yani kila jambo analitaka. Hapa Rick Ross amemuita baby, amemuishi kwa herufi kubwa, lakini watu wanamwambia mbona hujamuweka kule? Watu kila mara wanapita kwa Rick Ross na kuchungulia, wanaona ni kweupe kabisa, kuna posti nyingine tu, lakini huyu baby wake kama anavyomuita ama rafiki yake, best yake, mwanafamilia mwenzake, hayuko kule. Sasa watu wanauliza kwamba ni kwa nini basi usingemposti kule. Lakini hili jambo jamani, ukijaribu kulifikiria, haya tukomesha Hamisa Mobetto, utafanya nini sasa, ndio ishatokea. Umeteuliwa wewe mwenzetu kutuwakilisha. Huyu hapa aliweka reply hapa akasema thank you daddy, love you and mom Hamisa Mobetto together. Huyu hapa akasema kwamba we mtu mzima mtoto. Mwingine akaja hapa akamwambia Rick Ross au daddy wishing his queen a birthday. Mwingine akasema itapendeza zaidi kama ungemposti kwa page yako kijana, acha kutuigizia hapa. Anamwambia ingekuwa vizuri zaidi basi ukamposti kwenye page yako. Sasa inakuwa ni kama maigizo fulani hivi, unamuita huko baby alafu kule hata umuexpose. Kwa mara ya kwanza kabisa Hamisa Mobetto alipostiwa na Rick Ross that day walivyokuwa klabu kule somewhere Dubai. Lakini baada ya hapo hatukumuona tena akimpost. Kwa katika siku hii pia watu wengi sana walitarajia vitu vingi, na kama wana urafiki ama best friend wa aina hii, basi bila shaka kwa kuwa siku bado haijaisha hii, na hata kama ikiisha kesho pia ipo, na ile wiki lote Hamisa Mobetto ni birthday yake tu. Kwa hiyo inawezekana hata mazawadi akatumiwa hivyo yani. Lakini wengi sana wanatamani kwamba Hamisa Mobetto angeenda kupostiwa kule bana, angeenda kupostiwa kule wapi? Kwenye page ya Rick Ross ili kuonyesha kwamba yes, yani leo unajua kitendo cha kumposti mtu ndio kwamba kama unamthamini sana, sio kumthamini sana, lakini ile kwamba yes is a part of my life. Yani hata kama useme nini mimi ndo nifanye nini nimemposti, yani kuna umuhimu fulani hivyo ukimweka pale mtu na hauhofii chochote kile. Unajua, kwa watu wengi sana walitamani hivyo. Huyu hapa anasema shemeji, tunataka umposti dada yetu. Kwa nini unatufanyia hivyo? Uone leo siku yake ya kuzaliwa. Embu mposti bwana. Huyu hapa anasema itakuwa ila kwa peji yake hawezi kumposti. Wengine wanasema kwa peji yake hawezi kumposti. Kwa nini jamani? Jamani, hapa anasema ndo umeamua kupaa, ndo umeamua kupaa baby birthday. Mwingine huku katika comment nyingine huku zinazoendelea nimeona comment ya Sara ambaye ni ex-wife wa Harmonize ambaye ndiye aliandika pale birthday, Miriam Odemba, Bicham, wengi sana mastaa wengi nimeona hadi yes, nimeona comment nyingi nyingi sana za mastaa huku. Lakini ukiachana na hiyo, kila picha ambayo Hamisa Mobetto ameiposti siku ya leo, yaani ni picha kama ngapi zote, karibia zote, yeye Rick Ross amekuwa akiwa wa kwanza kucomment. Yaani asilimia kubwa ya picha, ipo kama picha 4 hivi ambazo amekuwa wa kwanza kucomment na kuweka vimoji vya makopa kama yote, vifaya na kadhalika. Lakini pia nimeona hadi comment kwa huyu Van Vicker ambaye ni Nigerian actor. Yes, Van Vicker aliandika birthday to you, stay easy and God bless you. Hamisa Mobetto akamwambia thank you, akaweka vimoji vya makopa. Nimeona hapa wishes kutoka kwa Millard Ayo na wengi sana hapa. Naona vivi verify vya blue. Ikiweka blue tick means ni mtu ambaye kweli kabisa ni star star huko, na si wa hapa tu bali sehemu nyingi. Hivi jamani, yule French Montana bado hajamuishe? Ngoja tusubiri na yeye kama atamuisha au la, lakini kikubwa ndo hiko, Hamisa Mobetto ameitwa baby, na tafsiri ya baby wengi tunaijua jamani, especially ikitumiwa kwa watu kama hao. Hata kama hakuna kitu kinachoendelea, kitendo cha yeye kumuita mtu baby ama kujibebisha na mwanaume ama mwanamke ni kabisa inaleta sura fulani hivi kwamba hawa watu they are in relationship, hata kama hawataki kutuambia, ila tayari inajengeka. Na reaction ya Hamisa Mobetto that day airport alivyokuwa anajibu kwenye maswali ya kumhusu Rick Ross, kama alikuwa anaonyesha katabasamu fulani kanacho hide mambo fulani ambayo hataki kuexpose. Ila ukijaribu kuangalia sura yake unaona kabisa kwamba kama katabasamu, akiuliza swali lile anajibu sawa, lakini kama katabasamu kale kalikuwa kanaashiria kwamba kuna vitu ambavyo anavificha.
Ngoja tuone jamani kama kuna ukweli ama ni vipi, ama ndo mabalozi tu wote ama ndo nini, mwanafamilia wanakwambia. Yote tutapata kuyashuhudia. And as long as Rick Ross anakaribia kuja Tanzania kwa habari ya kuwekeza huku kama ambavyo Hamisa Mobetto alituambia, basi huo ukaribu wa huku Tanzania, kwa maana ya kwamba kila mara tunaamini kwamba atakuwa na Hamisa Mobetto kama mwenyeji wake, kwa hiyo tutaona vingi sana ambavyo vitatuthibitishia kwamba hawa watu ni marafiki, just a normal friend au ni lovers, unajua. Anyway, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.